Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kina mama mpo? Mpo? Hongereni sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake ambazo ametujalia na anaendelea kutujalia. Yeye ametuumba kwa sura na mfano wake. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake kwa sababu anatupenda na anataka sisi tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Kwa hiyo wote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Na tuko sawa kabisa mbele yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa zawadi hiyo ya uhai ambayo ametujalia. Tunamshukuru pia kwa zawadi ya vipaji na karama mbalimbali ambazo amemjalia kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu anacho kipaji chake, anayo karama, na vyote hivi vimetoka kwake Mwenyezi Mungu, na msingi wake ni Roho Mtakatifu. Na anataka tutumie vipaji hivi na karama hizo alizotujalia kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Kwa hiyo tunampa Mwenyezi Mungu shukrani kwa wema huo, kwa ukarimu huo, kwa upendo huo ambao ametupatia sisi binadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo kwa namna pekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wanawake katika kanisa, katika jamii, na kwa kazi kubwa kabisa ambayo inafanywa na kina mama. Hongereni sana. Mnastahili kupewa hongera na pongezi nyingi kwa kazi kubwa kabisa mnazozifanya katika jamii kwa ujumla, kuanzia katika familia zetu, jumuiya zetu, parokia, kwa jamii kwa ujumla. Kweli mnafanya kazi kubwa ambayo mnastahili kupongezwa. Kwa hiyo hongereni kwa hilo. Katika kanisa Katoliki linamwangalia mtu mzima kwa ujumla, kiroho na kimwili. Hatuangalii tu roho, tunaangalia pia mwili. Tunahitaji chakula cha kiroho na tunahitaji pia chakula cha kimwili. Tushibe kiroho na tushibe kimwili pia. Kwa hiyo tunapoangalia mtu mzima kimwili na kiroho, na mafundisho yanapotolewa ya kutushibisha kiroho na kimwili pia tunaangalia hilo. Ndio maana ikawepo miradi mbalimbali katika kanisa na kuwepo miradi ya hospitali, masuala yanayohusu afya, shule, kumlea mtu pia kiakili, na huduma nyingine za kijamii kama maji, kilimo, mifugo na kadhalika. Lengo ni kumsaidia mtu mzima kabisa aweze kuwa katika hali njema ya afya njema ya kiroho na kimwili na kiakili, na aweze kumsifu Mungu katika hilo. Kwa hiyo warsha kama hizi zinapotolewa, tujue lengo lake ni hilo la kutusaidia sisi sote kwa pamoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba tutumie nafasi hii vizuri. Nafasi hii ambayo tumejaliwa ya kupata mafunzo haya yanayohusu uchumi wa soko jamii kwa Tanzania kuelekea maendeleo shirikishi na endelevu ya kiuchumi. Kama nilivyosema, tunahitaji kushiba kiroho, tunahitaji pia kushiba kimwili. Tuwe na afya njema, tuwe na akili nzuri na tuweze kumsifu Mungu tukiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo mafunzo haya yanayohusu uchumi wa soko jamii Kuelekea maendeleo shirikishi na endelevu ya kiuchumi ni mafunzo muhimu kweli, si ya kusaidia tu sisi ambao tuko hapa, bali tunaenda kusaidia jamii kwa ujumla. Ndio maana tunapowezeshwa hivi na wawezeshaji wetu na waratibu na wale wanaotuwezesha, tunapotoka hapa tukatumia mafunzo haya vizuri, tukatumia elimu hii tuliyopata vizuri, ili iweze kusaidia jamii kwa ujumla. Tutumie vipaji vyetu na karama zetu na nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, si kwa manufaa yetu tu, bali kwa manufaa ya taifa la Mungu kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu ndio ametuwezesha kufika hapa. Na nikasema kwamba ametujalia vipaji na karama mbalimbali na nafasi mbalimbali. Hii nafasi mojawapo. Anakutaka wewe utumie nafasi hii vizuri ili uwe balozi popote utakapokuwepo, uwe balozi wa kuwasaidia pia wengine katika masuala ya uchumi kuelekea maendeleo shirikishi na endelevu. Kwa hiyo naomba usikilize vizuri mafunzo haya. Unapoondoka hapa, usiondoke kama ulivyokuja, bali uondoke ukiwa na kitu cha kwenda kusaidia jamii kwa ujumla. Na kwa namna hiyo utaweza pia kubadilisha jamii na utaweza pia kukuza vipaji vyako na karama zako ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nawapongeza kwanza kwa kukubali mwitikio huu. Naendelea kuwaomba kutumia nafasi hii vizuri ili muweze kuchota kile ambacho kitawasaidia ninyi na kusaidia taifa la Mungu kwa ujumla. Na inawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Akina mama mnaweza. Mna vipaji vingi na karama nyingi. Mnaweza kubadilisha jamii kabisa kabisa. Mmefanya mengi, mnafanya mengi na mtaweza kufanya mengi mazuri kabisa kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya taifa la Mungu. Hongereni sana. Kwa hiyo mnaweza kabisa, na naomba kabisa mtumie nafasi tena bila uoga, bila hofu ya aina yoyote. Unapokwenda unaporudi, unarudi kabisa ukiwa na nguvu na ujuzi wa kuweza kusaidia jamii kwa ujumla katika masuala haya ya uchumi. Ndio maana semina hii inasema ni kuelekea maendeleo shirikishi na endelevu kwa jamii. Kwa hiyo hicho mnachokipata hapa sio cha kwenda kuficha, ni kwa ajili ya kusaidia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mnaenda kuwashirikisha pia wengine, na unaposhirikisha wengine, vipaji vyako na karama zako zinaongezeka. Kwa hiyo naomba kabisa muendelee na moyo huo na muendelee pia na juhudi zenu, na tunawatakia kila la heri na baraka zake Mwenyezi Mungu, tukijua yote yatafanikiwa kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Nichukue nafasi hii kuwaomba tutakapokwenda kule, wawezeshaji wetu wanatueleza vizuri hapo, hiki mnachokipata hapa kinawasaidia, lakini mnakwenda pia mnapaswa pia kwa wabunifu. Mnachopata hapa ni msingi wa kuwasaidia pia kuwa wabunifu kulingana na mazingira na jamii ambayo mtakuwepo. Kwa hiyo hilo swala la ubunifu mliangalie pia vizuri na kulitilia mkazo vizuri. Unaweza kuwa mbunifu kulingana na yale mazingira uliopo. Ninachukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa hawa wafadhili waliofadhili mafunzo haya. Hawa ni KAS kutoka Ujerumani. Tunawashukuru sana. Naomba mpokee shukrani zetu. Wale mlioko hapa, naomba mpokee shukrani zetu na mzifikishe pia kwa wengine. Kwa kweli mmetuwezesha kwa kiasi kikubwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Kwa hiyo naomba shukrani hizi ziwafikie wafadhili wetu wa KAS Ambao wametuwezesha, na sio wamewezesha tu warsha hii au mafunzo haya, wameshawezesha pia mafunzo mengine ya vijana na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naomba tuwapongeze na tuwashukuru kwa dhati kabisa, na tunawatakia kila la heri na baraka zake Mwenyezi Mungu, ili muendelee na moyo huo wa kuendelea kuwezesha mafunzo na warsha mbalimbali. Nichukue pia nafasi hii kuwashukuru wale waratibu wote na wawezeshaji na kila mmoja ambaye amewezesha tukawepo hapa siku ya leo na semina hii au warsha hii, mafunzo haya yakaweza kufanyika vizuri. Naomba tuwashukuru hao wote waratibu na wawezeshaji wote. Asanteni sana. Basi la mwisho ni kuwashukuruni ninyi nyote. Nimeanza mwanzo na naishia pia kwa kuwashukuru akina mama wote. Nawashukuru sana kweli, hongereni kwa kazi kubwa mnazozifanya katika familia zetu, katika jamii zetu, katika kanisa, katika taifa. Mnafanya kazi kubwa kweli na matunda yake yanaonekana. Ambaye haoni kazi ambayo anafanya na akina mama, huyo kwa kweli ana matatizo kabisa, ana matatizo makubwa tu, na tumuombee na tumsamehe kama tukosea. Kwa kweli tunaona inaonekana kabisa. Kwa hiyo hongereni sana hiyo mnayoifanya, na kama nilivyosema kwamba mnaweza kabisa, mmefanya mengi, muendelee kufanya mengi kwa ajili ya taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naomba basi mkawe mabalozi wazuri. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Kila jambo mnalolifanya libarikiwe, mnalifanya kwa nia njema kabisa. Na sasa katika swala hili la uchumi wa soko jamii kuelekea maendeleo shirikishi na endelevu ya kiuchumi, kufanya yote yabarikiwe na yazae matunda kwa ajili ya taifa la Mungu. Kristo tumaini letu. Basi nawatakieni mafunzo mema ya uchumi wa soko jamii wa Tanzania kuelekea maendeleo shirikishi na endelevu ya kiuchumi. Mungu awabariki na kuwalinda.